Wakati serikali ikihimiza watu kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare amewataka wananchi wa mkoa wa Morogoro kwenda kuhakiki majina yao katika daftari la kudumu la wapiga kura ili kujihakikishia kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao wa kumchagua rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Loata Sanare ametoa wito huo siku ya leo alipokwenda kuhakiki jina lake katika kituo cha kupiga kura cha Liti, kata ya Mlimani, katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro, kituo ambacho wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya kwanza alijiandikisha. Amesema ni vema kila mwananchi wa mkoa huo kwenda katika vituo vya kujiandikishia ili kuhakiki majina yao, kwani kufanya hivyo ndiko kutapelekea wao kuwa na sifa ya kupiga kura na kuwachagua viongozi wanaowataka muda utakapowadia. Nimepata nafasi ambayo ukiitumia utamchagua kiongozi utakayemtaka. Itumieni fursa hiyo, la utapata kiongozi usiyemtaka. Maneno haya amesema mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare. Hata hivyo, amewataka viongozi wa zoezi hilo ndani ya mkoa huo kutoka ofisini, badala yake waende kwa wananchi kuwahamasisha kwenda kuhakiki majina yao kwenye vituo walivyojiandikishia wakati wa zoezi la awamu ya kwanza. Naye afisa uchaguzi wa manispaa ya Morogoro Pendo Chagu ameitaja changamoto iliyojitokeza katika zoezi hilo kuwa ni kukosekana kwa picha za wananchi waliojiandikisha awali kwenye daftari la kudumu la wapiga kura huku majina yao yakionekana. Hata hivyo, ametoa wito kwa wananchi kuwa pamoja na zoezi la uhakiki katika vituo linakamilika leo Mei 4, bali wananchi wanaweza kuendelea kuhakiki taarifa zao kupitia simu zao za viganjani. Kwa mujibu wa mratibu wa uchaguzi mkoa wa Morogoro Jacob Kayange, amesema zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya pili katika mkoa wa Morogoro limeanza Mei 2 na linataraji kukamilika leo Mei 4 mwaka huu na linaendeshwa kwa halmashauri zote 9 za mkoa huo. Aidha, Kayange amebainisha kuwa hadi leo Mei 4 jumla ya wananchi waliojiandikisha upya katika daftari hilo ni 6397, wapiga kura waliokwisha rekebisha taarifa zao ni 8190, waliofutwa kwa kukosa sifa kwa sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na sababu ya kufariki au sababu nyingine ni 141. Kwa kuendelea kupata taarifa hizi kutoka Gadi TV, usiache kucomment, kulike na kusubscribe. Regina Baltazari ndio jina langu.